Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho.
Yes. Hello my dear.
Eh.
Mimi nakwambia bado nakupenda.
Mm.
Bado nakuhitaji katika maisha yangu, hata popote ukaapo.
Mm.
Fikiria bado nakupenda na uko na mume, na uko na mume, uko na pia mimi nitakutegemea hata popote ulipo.
We Bwana Ken, tunangojea maneno matamu tafadhali.
Mimi nakupenda.
Tunangojea maneno matamu.
Sweetie.
Wewe unaongea kama mhubiri. Tunangojea maneno matamu jamani. Hii si mahubiri jamani. Maneno matamu, maneno matamu. Eh? Bwana Ken, ambia Sylvia maneno matamu tafadhali.
Sweetie, bado nakupenda.
Eh.
Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha. Mke wangu
Unampenda kama nini? Kama nini?
Mm.
nampenda kama marakwe.
Kama maragwe.
Hey.
Haya, Sylvia.
Yes.
Hebu ambie Bwana Ken maneno matamu tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali. Twende kazi.
My dear.
Yes my dear.
My dear.
Yes my dear.
Mimi nataka kuambia hivi.
Yes.
Mi bado nakupenda na by the way, hata licha ya hayo yote lakini mi bado nakupenda, ndarudi tu bado tuendelea na life. Hata kama ni nini tutapitia hiyo yote lakini tutasimama.
Ha, asante sana, nimeshukuru my dear. Karibu.
Haya, sawa, bado nakupenda.
Welcome, welcome.
Asante sana. Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali ili arudi kazi.
Okay. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe. Ndio nakwambia ongea sababu naongea na ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe? Basi. Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu, na mbuzi pia ni sawa.
Ukimwambia unga imeisha, anakwambia unga imeisha aje? Yaani unakula sana sijui nini.
Anakwambia tunakula sana.
Wewe. Ati nakula sana, hata kulangi mtu unashinda hivyo. Pesa yenye amekuachia kama ni kaso.
Anita, umeweza kucheka. Eh? Anita, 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 Anita. Anita, wacha kucheka.
Unafanya chakula. Unafanya chakula.
Ati nini? Eh? Jamaa amesononeka jamani, anaumia, amesononeka. Eh?
Yes sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call.
Hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy, kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo.
Mm.
Yeah?
Uh-huh.
Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake.
Mm.
Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Mm. Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu, na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke.
Mm.
Nikimwambia ende shamba anakataa, anasema atenda shamba akimea mkia.
Mm.
Nataka unitajie majina ya hawa mipango zako za kando wote. Mmoja anaitwa nani?
Safina Babra,
Mwingine?
Winfrida.
Winfrida Babra, alafu mwingine?
Ni hao tu.
Kuna watatu. Kuna watatu.
Alikuwa tu ni Safina Babra na Winfrida. Ni hao tu bwana Gidi. Wewe mwingine hata hakuna kitu ulifanya naye.
Kwa hivyo sasa hivi nataka unataja jina la mpango wa kando alafu unasema sitaki mambo yako tena. Twende kazi. Tunaanza na nani?
Safina Babra. Sitaki mambo yako tena.
Sema na nguvu ndugu yangu bwana, usiwache kusema tu hivyo. Sitaki mambo yako tena.
Safina Babra, sitaki mambo yako tena, mimi niko na familia yangu, niko na mke na watoto.
Thank you. Haya, huyo mwingine?
Winfrida Nekesa. Sitaki mambo yako tena, niko na mke, niko na familia na
And also kumbuka tunakuanga na pia foundation yetu hapa inaitwa Angaza Foundation. Hii inakuanga sasa, hii sasa ni hapa. Hii sasa ni hapa. Hapa nimekuambia kuna watu wanaletanga, kuna watu kuja, wengine wanakuja na peace, tunashuka watoto, wengine wanakuja na manguo tunapeana, wengine wanakuja na Crocs viatu, wengine wanakuja na kufundishana Bible study. Hapa tu hapa kwa Angaza. Kama ungependa kusupport hii pia tuna shooting na watoto hapa wengi, wanakuanga watoto wengi sana, tunafanyanga hapa food challenges, watoto wanakuja kukula. Sasa nakwambia pia hapa zile chakula kidogo yenye unaweza peana, kuna watu wamekuwa wakikuja wanapeana na zinakuwa zikitusaidia sana. Last time tulikuwa na ministry, tulikuwa tunaenda Mombasa, yo bana ilitusaidia sana sana sana, watu walijitokeza, maunga, sukari, salad. Sasa hapa pia shule zikifungwanga kuna na ma challenges za moto moto hapa kule, because kuna watoto hapa wengi, wengine hata hizo lunch wanasikizanga tu kwa watu, maybe mzazi alitoka alienda kazi hajarudi, yeye hataki kujua venye mtoto ata survive. Sasa tunakuja tunashinda na hapa yenye iko kidogo tunashare hapa. Hata sukuma ya 500 tunalisha watoto 100. Trust us, tunakuwa huwa tunafanyanga zote alafu tunaziweka kwa video. Pia ukitaka kutusupport hapa kwa hii ni sawa. Ukitaka kuvisit place yetu, hebu geuke hivi around. Ukitaka kuvisit place yetu ni hapa, tunafanya mavitu, madance zinafanyikanga hapa, content after content, watoto ni madansa, poem, spoken word. Yaani watoto hapa ni wakali. Naongea na wewe. Support yetu Baba County Initiative na Angaza Foundation, tuko hapa kwa ajili yako. Any support unataka, na ingine ukitaka kupeana surprise, maybe wewe unataka give back to the community na unashangaa utaanza aje. Talk to me. Mimi nitakulink ukitaka orphanage, ukitaka safe place, nitakupeleka nikuambie deal na huyu mama, au mama shida yake ni hivyo. Kama uko na mapato unataka kupeana, uko na anything, unataka kusurprise mtu birthday ama ni birthday unataka kucelebrate birthday na watoto na nani, talk to me. Nitakulink na mapedi. Mimi ni top lager. Kwa hizi vitu za charity ni mimi tutaongea na yeye, na tuko na ndugu yetu pia anaitwa MC Popo. Mambo ni vulai hapo hapo.